Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Ebare, mambo vipi na karibu Marechal TV kwa ajili ya kuona hichi ambacho unakishuhudia mbele ya kamera zetu. Mimi ni Captain El Milagroso na hii leo nipo na moja kati ya watu ambao ni hadimu sana kuwapata, lakini kwa bahati nasibu ni kwamba nimekutana nao mitaa ya kati na si mwingine ni moja kati ya watu ambao leo wanaamka kuwa Ijumaa mosi, lakini pia kesho wanaamka kuwa Ijumapili. Ni mtu ambaye huwezi ukamuelewa mpaka unahakikisha unaelewa. Bro, mambo vipi?
Poa.
Majina yako ni mengi zaidi, tukiwa tunazoea Huseni, lakini pia wago unabadilisha na kuyaongeza kwa ajili ya kuleta virutubisho zaidi kwenye kazi yako. Sijui sasa hivi ulishakuwa nani?
Ya kwa sasa hivi wameshaanza niita kwa majina kama kocha wa magolikipa Sukume Jombele.
Sawa.
Jina maarufu sasa kwa sasa.
Okay, kocha wa magolikipa, lakini kuna lugha pia ambayo umetumia, inamaanisha nini labda kwa Kiswahili?
Aha. Yaani hiyo inamaanisha yoyote mwenye atakuja ni kumsogeza kule mbele.
Ukishamsogeza mbele, kisha kinachofuata ni kitu gani?
Sasa ukiwa na mtu ukimpushi, yani inamaanisha ukimpushi unampushi, inabidi mtu adondo. Anayedondoka anasimama mara ya pili tena.
Yes, kwa nini labda majina hayo yanabadilika badilika sana upande wako?
Ya ni kufuatana na maarufu nayo kwa sasa. Yaani hii kujitapa eti kocha wa magolikipa hakuna anayeweza kukataa eti hapa huu kabisa ni kocha wa magolikipa, hamna. Kwa ajili matunda nayo tayari.
Okay. Na ni kwamba ligi ambayo inaendelea raundi ya 4 ya Kasako Media ni moja kati ya ligi ambazo sasa hivi D1 baada ya kumuondoa Abetwa Abe ile jana kwenye uwanja ule wa Bunagana, next match ni dhidi ya Jashe Bilombe. Mmejiandaaje kwa ajili ya kuface mtani ambaye siku zote wewe unamuita majina mengi sana?
Ya kwa majina kabisa, yani tunaweza tukasema eti anayo majina mengi kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi ana ile yenye wanaita Groupe Misa, jina ya kwake kabisa maarufu. Na ana ingine hapa Makelelesho. Yani Makelelesho ni kile cha kusema eti ni mtu mwenye anasogezwa na watu wengi na watu wengi wanayaona kufuatana na mambo yenye anaonekana uwanjani. Hana nguvu za kupita lakini wanamsukuma tu kwa nguvu, ndo tunaita eti ni makelelesho sasa kwa sasa hivi.
Okay, ni kwamba mtanange ambao labda ulikuwa ni hivyo hivyo wa robo finali Jashe Bilombe dhidi ya D1. Maneno yalikuwa mengi upande wa kwanza, lakini walichokiona uwanjani wao walikishuhudia, na sasa hivi ni kwamba nahisi watakuwa kimya. Mechi ile ulipita D1 kwa matokeo ya sintofahamu kulingana na upande wa Jashe Bilombe walivyodai. Hii leo una kipi, umejiandaaje kwa ajili ya kupita lakini pasipo kusaidiwa kama walivyodai wao?
Ya hilo naweza nikasema eti tunachoomba sisi kwanza kuwe kitu cha ukweli, ukweli uwe mwingi mno. Kwa nini? Marefari wanatusumbua, tusemeshe ukweli. Marefari wanatusumbua sisi. Lakini tunahitaji marefari wakiwa, yani wakiwa wa ukweli kabisa, ukweli. Yani Groupe Misa hawana sehemu ya kutusua.
Okay. Kwa nini labda unasema hawana nafasi ya kufanya chochote kwenu? Ni kwa sababu wana kikosi kibaya, aidha nyie mna miundombinu mnayoijua kuhusiana na wao?
Ya naweza nikasema eti sio eti umtusi mwenzio na bado haujamuona vizuri.
Okay.
Kwa juu yani tunaweza tukasema eti wale watu wana miundombinu mingi sana mno. Cha kwanza wale watu wakitaka kugeuza kitu kwa dakika 3 au 2 tu utasikia eti mpira tumeahirisha, itakuwa siku fulani. Yani hapo inamaanisha wanasubiri waganga na wachezaji. Wa ndugu zetu kwa ile kusema eti kwa nguvu zao kabisa. Tukisema kwa nguvu zao kwa sasa, mechi ni mapema sana ile 90. Ile sasa kusema eti tuanze kuweka mpira hapa kwenye tumezoea, hamna. Yani ni ile 90.
Yani unamaanisha kwamba wana uzoefu wa kuweka mpira kwa pani, na hilo linatokeaga kwa sababu ya kitu gani?
Si ile yenye wenyewe waliowasema kule utasikia eti bora nani, bora nini walisemaga Hamna, kuna neno aliyoongea hapa, bora lawama kuliko aibu.
Wala umie mpira. Na kile kitu unahisi labda uwaga ni kwa sababu ya mechi kuwa ngumu, aidha uwaga ni kwa sababu mpira hawauwezi?
Kwa sasa hivi wa ndugu zetu kwa kuangalia, yani kwa aina zozote zile, wenyewe kwanza wanaogopa cha kwanza, lakini mashabiki hawaoni. Lakini ukiulizia mchezaji mwenzio, bana tumekumbana sasa, unasemaje? Wakiwa na wachezaji wengine tofauti na sisi wa D1 Umoja.
Okay.
Tuna kajina hapa.
Yes.
Kuna kajina hapa.
Kajina gani ambako labda tungetamani mashabiki ambao wanatusikiliza kupitia Marechal TV waweze kujua?
Yani hapa tuna jina lingine tunaitwa Mafuriko.
Ina maana gani kusema mafuriko wakati ni timu ya mpira?
Aha. Yani wewe ukituona uwanjani hapo, yani ni kama umeona hapa kuna kuja ni yani ile mvua ya nuru.
Hapo ni mtu.
Yani hapa hapoponi mtu bila kuingia kwenye safina uponi.
Lakini pia tuingie uwanjani baina ya vikosi vyote viwili, kati ya D1 Umoja dhidi ya Jashe Bilombe ambao wao wanajiita jogoo wa kambi, lakini pia jina la utani ni UN. Vikosi vimekaaje? Unahisi labda kwa kikosi kile cha Jashe Bilombe wana wachezaji wazuri akina Sadi, akina Jean Kaula, wapo akina Fisto, akina Nathiri, wapo akina Kabo Raymond, ni wachezaji wazuri wakina Rika. Unahisi labda hawawezi wakubabaisha kitu chochote labda kwenye mechi ambayo mtakutana nao Ijumaa?
Matokeo yote tunaweza tukasema yanatokea katika uwanja, lakini siwezi nikadharau mchezaji na siwezi nikasemea mabaya kwa wachezaji, ila wenyewe wanayo moyoni mwao eti hapa tunapokwenda
Mafuriko
ni mafuriko tu. Na mafuriko ikishaanza kila mtu anaangalia nyumba yake, ya kwangu msingi umeanzia wapi na unamalizikia wapi.
Yes, labda upande wa timu ya D1 unahisi labda wachezaji gani ambao wanaweza wakawa chachu zaidi kuwasumbua wapinzani wa Jashe Bilombe?
Tukitaja hapo wanaanza visilabu kuwaweka, hatuwezi tukawataja, lakini wenyewe wanawafahamia vizuri mno na waliyaona kufatana na watu kama Wasukuma. Tulikuwa tunacheza na Wasukuma kule
Jana ile zidi ya bei.
Jana tulicheza na Wasukuma na wengi walikuwa wanajihisi aibu kuvaa nani kapitula, yani watu wengi walicheka mno. Mbona Msukuma amevaa kapitula hapo kumekuja nini?
Okay, ukiachana labda na hicho cha Wasukuma, ni kwamba unasema hawana wachezaji, lakini mimi nawajua na nawaona. Unahisi labda upande wa timu ya D1 kuna mchezaji ambaye anaweza akawa na viwango vya akina Sadi Baba Mwalimu Wilonja?
Sadi ni mchezaji mzuri, naweza nikasema eti mchezaji yoyote mwenye anakaba nani yule nani, tunaweza tukasema winga au namba 9 yule bana jamani, yani mwenzio akimaliza mechi mwanzo mwisho ni mchezaji, sio kama sisi tumesha staafu.
Okay. Na twende upande labda wa beki za D1. D1 sasa hivi kuna sintofahamu kwenye nafasi ya ulinzi. Unahisi labda utaweza kuimudu ile speed ya mastrika wa timu ya Jashe Bilombe?
Kumiliki striker za Bilombe, yani hiyo kwanza haiwezi ikasumbua.
Okay.
Cha kwanza tunaimiliki mule katikati tu basi na mechi inaisha.
Wachezaji gani ambao labda kwa upande wako unahisi ni wazuri zaidi kwa kiwa katikati upande wa timu ya D1?
Ya hayo yote tunaweza tukasema hatuwezi tukayaongea kwa ajili macho yako kwenye media nyingi hapa kusema eti tumsikilize Benchere bora atakavyoongea.
Okay. Yes, ana tofauti labda na hivyo, unahisi mchezaji gani ambaye nyie mpo naye makini na anaweza akawa ni mchezaji wa kuwasumbua wakati mtakapokuwa mnacheza dhidi yao Grupe Misa, sijui unaita Wasongani, majina mengi sana.
Yeah. Naweza nikasema Wasongani wenyewe wanawajua. Wanawajua vizuri.
Ya upande labda wao mchezaji ambaye nyie mnamuona ni wa tofauti kidogo anaweza akawasumbua.
Yaani pale naweza nikasema eti kuna mchezaji lakini ni mchezaji akiwa na wengine, lakini kusema eti ni mchezaji sana zaidi, kuna dogo mwenye ametoka Kongo, yule dogo ni mzuri kusemesha ukweli.
Anacheza namba ngapi?
Yaani najua yupo anacheza kati ya namba 10 na namba 8. Kwa ajili Bwaja iko narudia fazi moja, anarudi katikati, anaweza akawa namba 6.
Tena wanampeleka mbele, lakini kwa sasa hivi wamechukua, siwezi nikasema, yani wazee wengi wamerudi Bilombe ndo na yani naweza nikawaambia eti huu mchezo sio wa wazee. Tumeshawatoa wazee kama sisi hapa wanaoniona hapa, mimi hapa Benchere Bora nimeshakuwa wangu mzee tayari nimeacha, lakini wanagangania wazee, ila tunawaombea kule.
Okay, ya, una kipi labda cha kuambia mashabiki wa JH cha kuwaweka tahadhari kuhusiana na mechi ya kata na shoka dabi ambayo sio ya Kariakoo lakini ni dabi ya hapa kwetu Nyarugusu ambayo ni D1 dhidi ya JH Bilombe?
Ya, naweza nikaambia kwanza washabiki wetu sugu kwanza wana rangi. Yes. Naweza nikawaambia eti waje wengi. Waje wengi waone yani ile dakika yenye walikuwa wanaongea ongea 90 hauwezi, 90 hauwezi. Wa kwanza aliishaona ile 90, alikuwa analilia atoke pale aende sehemu yenye anakuaga anaangusha watu. Tulimwambia hautoki. Kama umeleta Wasukuma hapa, sisi tuna wale wa kukogota, wale Wasukuma. Yeah.
Na tofauti labda na mechi ambayo tunaishuhudia, lakini pia una kipi cha kuambia wachezaji wa D1 ambao ni kikosi cha mafuriko, kikosi cha maangamizi ambacho umekisema wewe kwa upande wako?
Ya, naweza nikasema madogo wakae na amani, watulie, wasiende sehemu za ovyo ovyo, ila naweza kushindilia kabisa ushindi upo. Yaani 90 kabisa, wasongani kabisa, wajue hichi. Yaani kule hakuna kutoka mtu bila 90.
Okay. Lakini neno la mwisho tu lolote upande wako.
Ya, neno la mwisho naweza nikasema eti Bilombe tunaipiga kesho. Yaani si kesho, Jumanne. Yaani tunaipiga kabisa, tutailaza vizuri vizuri.
Yes. Ikifikia hatua labda nyie mnapigwa, si unajua mpira ni msumeno, ni sheria, unapiga huku na huku.
Ya, hiyo najua. Lakini wenyewe nao wameshajua. Kwa ajili kwetu ilikuwa msumeno. Kwetu ilikuwa msumeno na ilikuwa natula kabisa, ilikuwa natutumia sana mno. Lakini kwa sasa hivi imefanya nini? Na wenyewe wanajua Ya.
kinachowakuta. Yes, labda mwendelezo wa upande wa D1 tofauti na dabi ambayo mnaenda kucheza muda sio mrefu inaishia wapi kwenye ligi ya Kasako raundi ya 4?
Raundi ya 4 naweza nikasema samani.
Nia yenu ni kufika wapi baada ya kumtoa Jashe Bilombe, tukiachana kabisa na mchezo wa dabi? Nia ya ligi ya Kasako ni kufika wapi? Kwa sababu ligi ya tatu ya 4 hii hamjaweza kucheza fainali tofauti na nusu fainali moja.